Kwingineko ni kwamba vijana katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, wameanza kutumia sanaa ya kuigiza kuangazia changamoto zinazowahasibu. Changamoto hizo zikiwa ni pamoja na fedha ambazo serikali imezitenga kwenye hazina mbalimbali za serikali. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anaarifu zaidi.
Jumla ya vijana 150 kutoka maeneo bunge ya Malindi, Msambweni na Lungalunga chini ya mwamvuli wa shirika la kijamii la Haki Yetu wameanza kutumia sanaa ya kuigiza kuangazia changamoto mbalimbali zinazowasibu.
Ni vijana watumie njia mbadala za kuwasilisha mafrustration zao, kuwasilisha ujumbe wao bila kutumia vurugu, bila kutumia maneno mabaya, bila kutumika hata na wanasiasa, bila kujihusisha hadi kuingia vitu kama Al-Shabaab na hivyo vitu vyote.
Huwa twajaribu kuongea na umma, kujaribu kuwaeleza wajue haki zao na vile vile yani wajue wajihusishe katika mambo ya kiserikali.
Vilevile vijana hao wanatumia sanaa ya kuigiza kuwajuza wakaazi kiasi cha fedha kilichotengwa katika maeneo bunge na serikali.
Hichi kijisimu kidogo tu hichi. Ha?
Don't play with my things.
Kwa hivyo vile vimetumika, wakati ni sasa wa kuwajibika. Hiyo ndio ujumbe ambao tunasema kila Mkenya awajibike, aweze kujua ni jinsi gani pesa yake inavyoweza kutumika.
Ukidial *438*6# unaweza kupata information kuhusu zile fedha zilizotengwa na serikali kuwekewa constituency uliopo na vile vile ni kiwango gani cha zile fedha zimeingia.
Kulingana na John Paul, afisa kutoka shirika la Haki Yetu, ametaja umuhimu wa vijana kushirikishwa katika mchakato mzima wa maendeleo ya taifa.
Waweze kukagua miradi pamoja na ofisi kwenda kukagua, je, kilicho katika karatasi kile, je, ni sawa na ile ambacho tunaona katika ground? Ni njia moja ya kuweza kufanya viongozi wetu waweze kuwajibika. Lazima viongozi wawajibike, na njia ambayo tutatumia itakuwa ni njia ya kuweza kuhusishana pasipokuwa na fujo yoyote.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.